Katika nyumba kuliko chumbani kwako kwa kulala. Chumbani kwa kulala anaingia mgeni, akiingia kwanza mtu wa nje anakuja, naomba kwenda chooni, au sio? Anafika mnanuka mikojo, utajisikiaje wewe? Na ikisha ukisikia mtu, kila mtu siku hizi utasikia UTI, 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 inakuja kwa sababu ya ile mazingira ya choo sio mazuri. Kwa hivyo dawa mnatumeleta, kwanza ukijisaidia uhakikishe umemwaga maji, mafyagio tumekuleteni, makopo na zana zetu hapo zipo. Choo ni jambo namba moja katika nyumba. Sisi wakati wa enzi zetu sisi tulikuwa hatuna vyoo hivi, tuna vyoo vya shimo. Kikianza kutoa harufu tu unatumwa chumvi, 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 kanunue chumvi kilo 2, unamwanda katia kwenye shimo la choo. Wazee wetu na utaalamu wao, sijui wenyewe walikuwa wakijua ile chumvi inasaidia nini, wanajua wenyewe. Tulikuwa tunamimina chumvi ndani ya choo cha shimo, kulikuwa hakuna utaalamu wa madawa. Lakini sasa hivi utaalamu umekuwa, kila kitu kinakuja kizuri kwa kuturahisishia sisi, kutuondoshea uvivu. Utakuta hata kusafisha, sisi tulikuwa tunasafisha na majivu, unamwaga jivu, baada ya muda unapita unasugua. Kufua, sie wenzenu tumefulia harita. Mnazijua harita? Hamzijui. Una tunda ndogo ndogo hivi kama zambarau, ukizichukua zile hata kwa buibui ukifua linang'ara. Lakini sasa hivi miti hii yote imeondoka.
Vifaa mlivyotuletea vinatusaidia kujihifadhi na choo pia. Tutajipanga kila siku watu kwa zamu, kila zamu watu watano, tutasafisha vizuri, hakutokuwa kuchafu, kutakuwa kweupe kila siku.
Vifaa hivi tumevipokea kwa furaha sana, kwa sababu hapo kabla tulikuwa hatuna, na namshukuru sana na sana mama yetu kwa kuja kutusapoti kutokana na swala hili. Najitahidi, tutajitahidi tena na tena kwa ajili ya usafi, kwa sababu tunajua kuwa usafi ni afya, na hususan kwenye masuala ya vyoo.